Kazi, uchumi na uwekezaji ukielekea kuadhimisha siku ya ushirika, tukiadhimisha.
TAARIFA MAALUM ya kuadhimisha Siku ya Kimataifa ya Ushirika Duniani tarehe 5 Julai 2025. Ndugu wanaushirika, wananchi, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, salamu alaikum. Awali ya yote, tunachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutujalia amani katika nchi yetu, afya na uzima na kutuwezesha kuifikia kuelekea Siku ya Kimataifa ya Ushirika Duniani inayoadhimishwa rasmi kila ifikapo Jumamosi ya kwanza ya mwezi Julai kila mwaka. Kwa mwaka huu maadhimisho haya yatafanyika kitaifa Kizimkazi, mkoa wa Kusini Unguja, siku ya Jumamosi tarehe 5 Julai 2025 kuanzia saa 1 za asubuhi. Ndugu wanaushirika na ndugu wananchi, siku hii imewekwa maalum kwa lengo la kuwakutanisha wanachama wa vyama vyote vya ushirika nchini na wadau mbalimbali wa sekta ya ushirika, kutoa nafasi ya kujifunza na kubadilishana uzoefu pamoja na kutangaza kazi za wanaushirika, kuhabarisha umma juu ya manufaa yanayopatikana kutokana na vyama vya ushirika, kutoa fursa ya kujadili changamoto za kiuchumi na kijamii zilizopo kwenye vyama vya ushirika na kuzitafutia ufumbuzi. Ndugu wananchi, kauli mbiu ya mwaka huu ni ushirika hujenga ulimwengu bora. Kauli mbiu hii inalenga kuonyesha mchango mkubwa wa vyama vya ushirika katika maendeleo ya wanaushirika wenyewe pamoja na maendeleo ya kijamii na kiuchumi kwa jumla. Ushirika Zanzibar una history ndefu na yenye mchango mkubwa katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi tangu miaka ya 1950. Wakati huo wananchi walijikusanya kwa nia ya kusaidiana kiuchumi hasa katika sekta ya kilimo na uvuvi. Baada ya mapinduzi matukufu ya Januari 12, 1964, vyama vya ushirika viliboreshwa na kuwezeshwa zaidi na serikali kwa lengo la kuondoa dhulma za kiuchumi na kuleta maendeleo ya pamoja. Mnamo mwaka 1979 serikali ilitunga sheria nambari 3 ya vyama vya ushirika Zanzibar. Ilipofika mwaka 1980 serikali ilichukua juhudi za kuanzisha idara inayoshughulikia vyama vya ushirika. Sheria namba 3 ilifanyiwa mapitio mwaka 1986 na kutungwa sheria nambari 4 ya mwaka 1986. Kupitia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, serikali imesajili vyama vya ushirika 7779 vinavyoshughulika na sekta mbalimbali kama vile kilimo, uvuvi, ufugaji, huduma za fedha kwa maana ya SACCOS, viwanda vidogo vidogo na usafirishaji. Ndugu wanaoshirika na ndugu wananchi, Siku ya Ushirika Duniani ilianzishwa mwaka 1923 na shirika la kimataifa linaloshirikia vyama vya ushirika duniani, yani International Cooperative Alliance ICA. Umoja wa Mataifa iliitambua rasmi siku hii mwaka 1995 ikiwa ni ishara ya kutambua mchango mkubwa wa vyama vya ushirika katika kukuza uchumi, kupunguza umaskini na kuchochea maendeleo endelevu. Lengo kuu la ICA ni kukuza na kuimarisha maendeleo ya vyama vya ushirika duniani kote kwa kuzingatia maadili na misingi ya ushirika, huku ikihimiza ushirikiano wa kimataifa kati ya wanachama. Ndugu wanaushirika na ndugu wananchi, maadhimisho haya ni muhimu kutokana na vyama vya ushirika vimekuwa ni chombo madhubuti katika kuwawezesha wananchi hasa wa kipato cha chini kushiriki kikamilifu katika shughuli za kibiashara na kiuchumi. Aidha, ushirika unajenga mshikamano wa kijamii, kuongeza uzalishaji na kuchochea usawa wa kijinsia, fursa za kiuchumi na kuimarisha mifumo ya ushirika kwa kuleta maendeleo pamoja na kutambua nafasi ya ushirika kama nyenzo ya kupambana na umaskini, kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa jumla. Ndugu wanachama na wananchi, maadhimisho haya yaliambatana na shughuli mbalimbali zikiwemo usafi wa mazingira ambayo ulifanywa Unguja na Pemba, kongamano lililofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni Zanzibar, maonyesho ya kazi mbalimbali na bidhaa za wanaushirika pamoja na siku ya kilele ya ushirika. Mwisho, na waomba wananchi wote Wa vyama vyote vya ushirika nchini kuhudhuria kwa wingi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kilele cha Siku ya Ushirika Duniani ambapo itakuwa siku ya Jumamosi tarehe 5 Julai 2025 pale Kizimkazi. Ushirika sio tu mfumo wa kiuchumi, ni harakati za mshikamano, umoja na maendeleo jumuishi. Asante.
Kauli mbiu yetu inang'aa, vyama vya ushirika.